Finally, ladies and gentlemen, Wafula Chebukati sasa ameweza kuzikwa rasmi sasa kwa boma yake guys. Mnapoona pale kwa screen guys, hapa ni kwa boma, kuna raia wana view mwili. Ladies and gentlemen, hii mwili inasemekana my friend ilikuwa mifupa. Unaona hata kwa jeneza guys, ako ndani lakini hata haonekani. Unaona ni kakivuli tu kadogo mnaona. Shimo ndio hiyo mahali penye ataweza kuzikwa guys. Wacha nikuambie, ndio hiyo familia yake, mandugu zake guys. Watu walikuwa ni wengi sana, mkiangalia msafara guys ya familia pale, wanaenda kujipanga sasa pale ndio ili waanze kuomboleza. Security guys, hawa watu mnaona wakiwa na mahelmet guys, hawa ni mapolisi guys, hawa ni mapolisi wako na mabunduki, unaona. So wako na familia hapa kwa hapa kwa sababu wanajua anytime wanaweza wakavamiwa. Unaona hapo mahali hapa kuwa na mchezo, mnaona hawa ni mapolisi, hawa ni ma investigator, hawa ni ma detective ladies and gentlemen. Unaona ukiangalia pande nyingine mnaona huyu ni Shims Media guys. Shims Media wale jamaa ambao waliweza kufukuzwa nyumbani kwa kina Chebukati wakati wa kwanza kwanza, wakati walisikia Chebukati amekufa, walikimbia mbio wakaenda huko nyumbani ili kutuletea ripoti kutoka kwa ground, lakini walifukuzwa ladies and gentlemen. Familia iliwafukuza kwa sababu hawa watu walisema hii familia inataka privacy, hii matanga itafanywa kiprivate, unaona. So my friend, sababu ya pressure, ule msemaji ambaye ni uncle ya hawa vijana ama sijui ni ndugu ya Chebukati mwenye alikuwa amekuja kusema ati anaongea kwa niaba ya familia. My friend, huyo mwanaume my friend ni kama alikuwa na deceive familia. Zile vitu zenye alikuwa anasema zilikuwa zina contradict ile information iko kwa social media. Alikuwa anagonganisha wa Kenya, unaona? Wakamfukuza, wakamwambia kwenda kabisa, hata tukutaki. Ndio maana unaona hata kutoka hiyo siku hajaiongea, unaona? Hata haonekani, unaona? So guys, kama vile mnavyoona hapo hivyo guys, mwili ndio hiyo inapelekwa polepole pale. Mama bibi ya Chebukati ndio huyo ako pale ndani, security boss men in black pale wako sawa kabisa pale, wako poa kabisa yani, ladies and gentlemen, wanachunga hiyo mwili, unaona. So mimi nimefurahia sana guys, ukiona huyu Shims Media ako na furaha guys. Wamekula machakula sana kwa hiyo boma. Hiyo boma wamekula machakula mingi sana. Zile ng'ombe zilichinjwa my friend, watu walikuwa nawekewa machakula kukula, unakula ukirudia, unakula ukirudia. Yaani vyakula zilikuwa nyingi kuliko watu kwa boma, unaona. Lakini sasa unajua the problem yenye iko hapa ni moja. Hii matanga kumbuka haikuwa inafaa kuhudhuriwa na raia, unaona. Sababu tu ya pressure ya social media, watu walianza kusema ni mnaficha nini, mnaficha nini? Watu wanataka kuona zile pesa zenye Chebukati alihongwa, mahali aliweka ama mahali alipeleka, unaona. So pressure ilikuwa mingi kwa social media sasa mpaka ikabidi sasa hiyo familia wafungue gate sasa, waambie watu sasa waende sasa. Sasa ndio media sasa wakaenda sasa, wakaanza kurekodi kila kitu, wakaanza kuonyesha watu mpaka kila mahali, hata mwili guys, nikaona mpaka mwili sasa watu wanaona kabisa, unaona hiyo mwili hata watu waamini huyo ni Chebukati. O, Chebukati ungemuona guys, wale watu ambao wamemuona, nasikia kuna watu hata usiku wanaota sana, wanaota sana na hiyo mwili ya Chebukati kwa sababu ya vile ambavyo Chebukati alikuwa amekonda na jinsi ambavyo alikuwa mweusi guys. Let me tell you, kichwa yake unajua, kumbuka ilikuwa imefunguliwa bonnet na ikatolewangwa akili nje, ikaangaliwa na ikarudishwa, unaona. So you can imagine huyo mtu pia na hiyo venye alikuwa anaumia, hakukuwa anakula, unadhani huyo mtu ameisha kiasi gani? Hiyo jeneza iko na kioo, lakini my friend, unaona tu kivuli uko ndani, hata umuoni, haumuoni. Guys, si rahisi, si rahisi sana, si rahisi. Hata hii familia wakati mnaona wanakuja kwa mtandao wanajitetea, wanasema ya kwamba tafadhali nyinyi watu mumetroll mzee sana, lakini mimi chenye nasema ni kwamba nyinyi watu wenye mnatroll mzee hamkukuwa mnajua mzee vile alikuwa. Sasa huyo ni bibi ya Chebukati anasema, Mary Wanyonyi anasema bwana yangu alikuwa bwana mzuri sana, bwana yangu hata hajui hata kuiba chochote, bwana yangu ni mtu mzuri sana. Ameongea vitu hapo hivyo, ameongea vitu akicheka cheka hapo hivyo. Yaani ako na furaha kabisa, ako na furaha. Hata tujue furaha yenye ako nayo anatoa wapi.
Initially I didn't have it as rough because I used to trade under the name Mrs. Wanyonyi because I found him as Wanyonyi and Company Advocates. But social media thought I was hiding the name Chebukati. Even, Mr. President, when I went for vetting, an MP walked in and said during vetting, "Why are you not using your husband's name? Why are you hiding your name?" I said, "I'm not hiding my name. The man is called Wanyonyi Wafula Chebukati."
So I am Mrs. Wanyonyi. So he was very surprised that I have, in fact, the chair of the committee made a joke and said, this lady is having two names of her husband. How many of you here even, the wives even carry one name? I can see some of you smiling, Senator King. So, I must say, he has protected us. He told us, wachana na social media, when you see any bad report, just look at it that this person is making money. Ignore. Wachana naye. Yeye anatengeneza pesa. Na anatengeneza pesa kukutumia. So if they want to continue making money, let them talk about the good things that I have had. The tributes that have come out. If there's anybody who knows chairman, it is IEBC. They had a big ceremony. They requested.
Anasema ati bwana yake wakati alikuwa uhai, wakati alikuwa anatroliwa, alikuwa anaambia bibi yake, "My wife, let them talk, let them talk. Hao watu ni pesa wanatafuta kwa mtandao, wacha waongee, wataongea usiku watalala." Unaona? Badala mzee ajue ya kwamba hawa watu wenye wanaongea, let me tell you, wanaongea kwa sababu ya zile bitterness zenye ambazo huyu Chebukati aliwapitishia. Unaona? Kwa sababu let me tell you, zile kura wakati Chebukati aliannounce President Ruto kama president, ladies and gentlemen, hakufuata utaratibu. Unaona, hakufuata utaratibu. Aliannounce President Ruto kabla hata form 34B ama form 34C hazijafika. Unaona? Na pia vile vile zile results zenye ambazo waliweza kupea watu haziko verifiable, haziko verifiable, unaona. Lakini familia yake haitaki kujua hiyo hiyo, inajua tu ya kwamba Chebukati alikuwa mtu mzuri, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda watu, ni mtu alikuwa anapenda kusimamia uchaguzi vizuri, unaona, bila ya kujua ya kwamba, wacha nikuambie, hakuna mtu wa familia mwenye amekuwa akipigia Chebukati simu akimwambia papa, tumelala njaa papa, shokhurumira khwesindu khwenyo shokhulia, ututumieko kitu haki, tumelalako njaa, hata watoto wamefukuzwako school fees, na anatuma. Huyo ndio mtu ambaye una expect ya kwamba atakuja kusema Chebukati alikuwa. Hakuna siku mtu wa familia atakuja kusema ya kwamba ati ndugu yangu alikuanga mwizi, unaona, ama alikuwa mtu mubaya. Wakati wa matanga wanakujanga wanasema alikuwa mtu mzuri, lakini after matanga imeisha utasikia wakisema ya kwamba wameachiliwa. Oh, pesa zenye Chebukati alilipwa nazo ni mingi sana, na hizo pesa hata hakukuwa amezitumia, kwa sababu zile pesa zenye Chebukati alikuwa anatibiwa nazo zilikuwa ni pesa zenye zinatoka kwa serikali, sio zile pesa alipewangwa wakati walikuwa nataka announce President Ruto. So guys, let me tell you, kwa hii matanga, my friend, kumekuwa na drama mingi sana, kumekuwa na drama mingi sana.
Yoyote yule amenena maovu juu ya ndugu yangu chairman, ninasema tumemsamea kama jamii, na kama mahali si tumekwasika, tumesikia uchungu juu it really hurts us so much, tunawasamea kama jamii. Second thing, my brother chairman amelala pale, but one thing I know, wakati wa rapture hata saa hii ikitendeka, atakaa na Yesu mbinguni. He's born again, alikiri ya kwamba Yesu ndiyo mwokozi wa maisha yake, na najua amekaa mahali pema. Another thing, mimi ndashukuru tu Mungu sababu I cannot talk much sababu sitaki kuwa emotion. Kitu ya kwanza tu nataka kusema, our politicians, chairman anawapenda na sijui alijua anaenda sababu alisema, aliniambia wakati harusi yangu ya mwisho, naomba watu wote waongee vizuri, wasifu yale yote yametendeka, lakini hataki siasa kwa harusi yake. Mumpende, mseme mambo mazuri aliyenena katika nchi aliyofanya, lakini siasa zingine tuweke mbali. God bless you so much.
You can imagine wakati Raila Odinga wakiwa na Ruto Nairobi tarehe 7, my friend, wakati wanashikana sasa, wanataka kukuwa president wawili. Wanataka kukuwa president wawili huko State House, wakaita watu KICC wakawahutubia, wakawaambia sasa mimi na Ruto, Raila na Ruto sasa ni kitu kimoja. Wakina Musalia Mudavadi na wakina Wetangula waliboycott hiyo rally, wakaamua kwenda kwa Chebukati kwenda kupanga mazishi huko hivyo. Ni noma sana. So ukiangalia mtu kama George Natembeya ambaye ndiyo governor wa Trans Nzoia County. Aliweza kupigwa sana, aliweza kupigwa na mawe wakati alikuwa anaenda nyumbani. Watu walikuwa wanataka kumuua, goons wenye ambao walikuwa wamehaywa. Nimeona kwa mtandao wanasema ya kwamba ati sijui ni Wetangula wakiwa na Mudavadi ndio walihaya goons ndio waweze kupiga Gavana Natembeya. Gavana Natembeya alipigwa, walikuwa wanataka kumuua, lakini bahati mzuri ama bahati mbaya hiyo mawe ikapata dereva wake na ikampasua shingo, unaona, ikampasua shingo. So tarehe 8 ikiwa ndio siku ambayo ni ya mazishi, wakati Natembeya amefika pale, amepata pale hivyo huyu jamaa kwa jina Wepukhulu Wetangula akamuuliza, mbona mnataka kuniua? Ni nini nimewafanyia? Sasa pale ukiangalia pale kwa kuna argument. Anasema mimi hata sijui, si mimi. Hapana, mimi nilipigwa na watu wenye walipiga ni kama walikuwa na shout tu ni Wetangula ametutuma. Unajua kwa giza, wacha nikwambie guys, kuna kuanga na vituko mingi sana. Alafu pia unajua mahali kuna waheshimiwa pia vijana ambao wanataka pesa, wanataka kupewa kitu kidogo, lazima pia wakuwe pale walete noma. Sasa pale wacha nikwambie, hata mawe hazijulikani zilitoka saidi gani, lakini as we speak right now, gari ya governor wa Trans Nzoia Mr. George Natembeya imevunjwa vioo vibaya sana, imeumizwa vibaya sana. Hata gari yenye amekuja nayo leo ni ingine, unaona, ni ingine. Nauliza, ni ungwana kweli? Nauliza guys, nauliza. Kwa hii matanga, wacha nikwambie, watu wenye wako na furaha kwa hii matanga ni watu wachache sana. Unaona, ni watu wachache sana, kwa sababu ukiangalia watu wa ODM hawakukuja. Unaona, watu wa opposition hawakukuja, ladies and gentlemen, watu wa opposition hawakukuja. That's why unaona sisi kama Wambea tumeamua kuwaletea news hapa hivi, tunajaribu kuwaeleza ya kwamba guys, it wasn't easy in that place. Unaona, kwa sababu watu wa ODM wanasema ya kwamba huyu Chebukati aliwaibia kura na wamekuwa wakimuombea akufe. Unaona, na amekufa na sasa hivi wana celebrate. So wakati bibi yake anaona kwa social media jinsi ambavyo hiyo familia imekuwa troll, ladies and gentlemen, huyu mwanamke my friend, acha nikwambie, anashutuka sana. Yaani kama kuna familia imekuwa troll kwa social media ni hii ya Wetangula. Ukiangalia paka namba za simu, hata wengine wajui hata walitoa wapi namba ya simu. Matusi zinatoka kila kona my friend, zinatoka kila kona. Unaona, kila kona. Na hata ukiangalia hata zile video ambazo ongelesha wananchi akiwaambia jinsi ambavyo wamekuwa na wakati mgumu sana kwa tangu huyu Chebukati agonjeke, ladies and gentlemen, watu kwa comment section wanamwambia we kula pesa polepole, we mama, wacha kuletea ujinga, we kula pesa polepole. Unadhani sisi ni watu ni wajinga? Sisi si wajinga. Unaona, watu wanasema ya kwamba wakati Chebukati alikuwa anaiba kura akikuja nyumbani, wewe ulikuwa unampigia simu unamwambia my baby, my sweetheart, please don't listen to people. Don't listen to people. Announce what you are announcing. Yeah, remember the promises these people they have made for us. Yeah. Anamwambia bwana yangu, wewe unataka mimi nisipewe kazi? Unataka nisipewe kazi na hii usai niko nayo. Nitatoa pesa wapi? Unaona? Sasa pressure, wao watu wajuangi ya kwamba, wacha nikwambie, pesa ya damu ni mbaya. Hiyo kiti ya IEBC ni mbaya sana, na nimeona paka hata Natembeya pale ameweza kuongea maneno ambayo ni magumu sana. Anasema ya kwamba wakati Kivuitu alikufa alitroliwa tena. Wakati tena Wetangula amekufa, sorry, huyu anaitwa nani? Chebukati amekufa pia. Yeye pia vile vile, ladies and gentlemen, amekuwa trolled. Unaona? Nani alimwambia chukue kiti mbaya? Hiyo kiti wewe unaona mahali kuna moto kabisa kabisa, unaona kuna moto mahali na unaenda unakalia. My friend, wacha nikuambie. Wakati watu wanachinda kihalali, mbona watu wapiganangi? Mbona watu wapiganangi? Wakati Diamond Platnumz alikuja Kenya kuperform, aliact vibaya sana, alienda kinyume na sheria na akasababisha watu wakamtroll vibaya sana. Lakini juzi wakati Burna Boy amekuja Kenya, ameperform vizuri sana, amefuata taratibu na akaperform, na watu sasa hivi wa Kenya wanampenda na wamemsifu, wanamwambia atarudi tena. Sasa hata wakati unafanya uchaguzi pia iga vitu kama hizo, fuata taratibu. Ukiona watu wanasema huja announce vizuri, uliza ni wapi nimekosea, manake yangu yenye niko nao ndio hii, na je hii yako iko wapi? Wacha tuangalie. Lakini my friend, wacha wewe hutaki hata kuambiwa, hutaki kusikizishwa, hutaki kuambiwa chochote, kwa sababu my friend unaangalia privileges zenye ambazo wamekuwekea. Unaona? Na kama ulikuwa umewekewa kichwa bunduki ukaambiwa kwamba usipo announce Ruto kama winner tutakumaliza, my friend, vitu ni viwili.
Upigwe risasi ya kichwa wakati unafanya the right thing na uende mbinguni, ama uannounce mtu mubaya wina, uumize wa Kenya, watoto wa watu wauliwe, wewe mwenyewe zile spiri zao watoto zikuja zikunyonge, zikuja zikuumize, ukufe vibaya kama umbwa, na utakapokufa uende kuchomwa kwa shetani. Gani mzuri, ladies and gentlemen? Ni gari mzuri. Speak the truth and the truth will set you free. Jifunze na Maraga. Maraga wakati alisema ya kwamba kura hazijapigwa vizuri, alipigwa vita sana. Uhuru waliongea vibaya sana, lakini huyo jamaa alistand firm. Alistand firm. Na hao watu wakati walipiga kura ya pili wakapiga tu virejareja. Najua kwa comment section watu mnaniuliza, Jackson wachana na nini Wafula Chebukati. Wafula Chebukati hakuiba kura. Raila Odinga alianguka. Wacha niwaambie, ati Raila alikuwa anaibiwa aje kura akiwa na deep state. Guys, let me tell you. Raila hajaiba kura. Raila hajaiba kura, na ndio kwa maana unaonanga Raila anatakanga mpige kura zihesabiwe, mkiona huyu akiwa mshindi aende na ushindi, huyu akianguka, my friend. Ndio maana unaona hao watu wakutaka, kwa sababu hao watu wali nini? Yaani walithamini sana uhai kuliko vitu vya dunia, unaona? Sasa wakati hao walikuwa naiba wakidhani pia hata huku wanaiba, dakika ya mwisho walishtuka hao ndio wameiba, lakini Uhuru Kenyatta hakutumia deep state kuiba kwa sababu alijua hiyo laana yenye kwa hiyo kiti itamuingia. Saa hii inasemekana Uhuru Kenyatta hayuko kwa hali mzuri, yes, lakini ana enjoy, ako na furaha. Ako na furaha. Huyu ni mtu atakuja mahali hata kwa soko ataheshimiwa. Unaona, watu watamsikiza, ataongea, watu watasema kwamba he was the good president. Unaona? Lakini huyu president ambaye ni Ruto, president wa kujipendekeza kwa watu kila mahali tu anaenda kujipendekeza. Yaani president badala akae kwa ofisi aangalie jinsi ambavyo SHA itafanya kazi, aangalie jinsi ambavyo masomo itakuwa mzuri, jinsi ambavyo Wakenya wataishi maisha mazuri kwa kupunguza vitu bei ya chini. Yeye kazi yake tu ni kuzungukanga tu. Yaani huyu jamaa, wacha nikuambie, ako tu na kiu. Yaani ni kama tu mwanaume ambaye ametoka ushago alafu amekuja amepatana na mwanamke, my friend, for the first time amesikia utamu mpaka sasa hata kile ifanyi. Na hakuna kitu mbaya sana mwanaume mwenye amewekwa kusikizwa utamu namna akili yote inaendanga namna hiyo. Sasa hizi ndio vitu ambazo tunaona na President Ruto. President Ruto napenda sana PR. PR. Leo wako huku, kesho wako huku, kesho wako huku. Badala ajue ya kwamba hizo shughuli anaenda, pesa mingi zinatumika. Ukiangalia huyu jamaa bajeti yake ya mwezi, ladies and gentlemen, pesa zenye ana uwezo kwa hizo masafari zake na hizo pesa anagawagawa huku na kule kwa makanisa, kwa mwezi ni pesa mingi sana. Kwa mwaka huyu jamaa anatumia bilioni ngapi za pesa? Pesa ambazo zinafaa kuendea mahospitali, zinafaa kuendea mama mboga, zinafaa kupunguza vyakula, zinafaa kuenda kwa mashule. Madawa nimeona hata watu wa ARVs, my friend, tangu Amerika isimamishe saa hii. Nimeona hata wagonjwa wa ukimwi saa hii, wacha nikwambie, ni kukufa tu wanaenda kukufa, kwa sababu wacha nikwambie, hawana madawa, na zile dawa zenye wanapewa sasa hivi ni zile zimeharibika. Dawa yenye imeharibika, wacha nikwambie, haiwezi ikapunguza makali ya ukimwi. Unaona? Hii yote tu ni kwa sababu ya huyu Wafula Chebukati. Unaona? Na wakati watu wanaongea guys, hii familia haitaki. Hii familia haitaki. Hata huko hivyo kwao kwa kina Chebukati kumefanyika ajali mbaya sana hapo kwa barabara ya kina Wafula Chebukati. Ajali mbaya sana, ajali ambayo ni mbaya zaidi. Hiyo ni ishara gani? Inakuonyesha nini? Inaonyesha kwamba kwa hii kaunti mtu mbaya amezikwa. Badala mvua inyeshe, furaha hiyo inaonyesha furaha. Ni majani na mamoshi tu ndio zinaonekana huko. Hiyo ni nini guys? Anyway guys, ningependa muweze kuacha maoni yenu hapo kwa comment section guys. Muniambie maoni yenu ni gani?
Rais, tumeisikiza familia ya ndugu yetu Chebukati. Wamesema maneno ambayo yanaguza roho. Alikuwa baba mzuri sana, ambaye alikuwa anakaa na watoto wake hata wanacheza na wao. Sio wazee wengi wa Bukusu wanafanya hivyo. Mama pia amemsifia sana. Na tangu haya matanga yaanze, hata kule Nairobi nimekuwa nikisikiza the professional colleagues wake, wale mawakili wamekuwa wanamsifia sana. At the end of the day, That's what matters. What you do for your family and what you do with your professional colleagues. Every one of us anaweza kuomba kwamba pia ikifika siku yake kama ya leo apate testimonies kama hizo. Lakini pia vile imesemekana ni kwamba kumekuwa na mambo mengi sana kwenye mitandao, na hata wengine sio kwa mitandao, hata watu wanatoa tu kejeli, wanatoa matusi. Vile seneta amesema, wasema waende wakajizike, mambo ambayo pia sio mazuri. Lakini Mheshimiwa Rais, if truth must be said, ni kwamba chaguzi zetu katika taifa la Kenya, they are very divisive. Wakati Kivuitu aliaga dunia, yale matusi alipata ni yale yale ambayo marehemu Chebukati anapata. Ni nini hiki ambayo you are not getting right? Hata hapo ukiangalia watu wa Azimio hata hakuna, hata wakati tunamzika Chebukati hawakuja matanga. Hii uchaguzi mbona inatuingiza chuki sana? Mheshimiwa Chebukati akikuwa chairman, other than the personal sacrifice he made, kulikuwa na wakati nafika mahali wa Kenya wamengojea results, we are on tender hooks. Alafu mnaambia kwamba the secretariat and the commissioners are not working together. Watu wamengojea matokeo, na mambo ya uchaguzi kuna tension ile ya mwaka. Hii ya 2022 watu wamengojea matokeo, unaona macommissioners wengine wanapeana press conference pande hii, wengine wako pande hii. And all it needs ni mtu kutoa spark na dunia inawaka moto. So even as we are putting in a new IEBC, Your Excellency, because you are the captain of this country, what lessons have we learned as a country? Or we are just going through the motions? Maana hata tumeona juzi tukichagua ile panel hii panel ya kuinterview commissioners ilikuwa bado iko na interest. Na mimi najua hata baada ya commissioners wapa kuwekwa, kila mtu atasema huyu ni wa huyu, huyu ni wa huyu, huyu na huyu. Na wanatarajia baada ya uchaguzi watu wakubali matokeo. Can't we as a country look for a better way? Mimi napeana maoni tu. Because mimi najua huyu chairman ambaye atakuja atatoka kwa IEBC baada ya miaka 6 akitusiwa, na kama God forbid akiaga dunia itakuwa ni matusi. Mimi naomba hivi kwamba ndugu yetu Chebukati asikumbukwe kwa sababu ile cheche za maneno kwa siasa. Kwa nini? That's public life. Tungependa tumkumbuke marehemu Chebukati kwa ile mambo mengine mazuri ambayo amefanya, ambayo ni mengi. Hata wale ambao wananyoosha mikono na kusema walifanya hivi sio wasafi. Yeye alikuwa tu kwa public life, high profile job, kila kitu ambaye anafanya na kuwa scrutinized. Sisi pia tulikuwa scrutinized, ndugu zangu. Kuna mtu ambaye hatapatikana na dosari. Sisi tunataka tumpatie ndugu yetu mkono wa buriani aende, maana hatima ya binadamu ni mauti. Siku yake imefika. Hajafa kwa sababu alikuwa chairman wa IEBC. Hapana, hapana. Na pia kama pengine angesimama fahamu vile wengine wanasema, labda taifa la Kenya lingechomeka. At some point as a man, as an officer, you must take a stand. And I think he took a stand.